Za Mungu na wema na fadhili zake ametusaidia. Bila yeye hatungeweza, na hata bila mkono wake hatungefaulu. Tumefika leo kwa nini? Yupo nasi na ni mtetezi wetu, yupo nasi na ni kimbilio letu, yupo nasi na ni mfalme wa amani. Kwa njia hiyo tunasema atukuzwe na ainuliwe milele. Asante na karibu. Nukuu ya matumaini. Kumbuka, kila kitu kifanyikacho chini ya jua kina kusudi, jinsi tulivyosema juma lipoanza. Siku zote ni nzuri. Inawezekana kwamba tunaweza kuwa na siku ya changamoto, lakini hii haimaanishi ya kwamba Mungu ametuacha. Zile changamoto za muda tu na zitatoweka, maana majira na nyakati Mungu yupo pamoja nasi, na Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Basi kila kifanyikapo chini ya jua kina makusudi. Ikiwa Bwana amekupa neema ya kuamka na kuiona siku jinsi umeiona hivi, kuiona mwanga na kutembea mahali palipobarikiwa hivyo, basi Baba Mungu hawezi kuacha katika hali ya mateso. Yupo nawe hata mwisho mpaka mwisho wa dahari. Mambo haya Paulo anapozungumza na kanisa la Wafilipi katika mlango wa 4 anasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenyu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali pamoja na kushukuru, hoja zenyu na zijulikane na Bwana Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote za wanadamu iwalinde na kuwatunza siku zote milele. Tusema nini katika nukuu? Jidhihirishe katika upendo wa Mungu, kuishi na furaha siku zote, kuifanya moyo wako kuwa thabiti usiokuwa na shaka. Lazima furaha ya Baba iwe ndani yako siku zote. Bwana akusaidie kuishi katika ule upole, akusaidie kuishi katika ile shukrani siku zote. Lijaze neno la Mungu ndani yako. Nafahamu hili, Kristo yuaja. Katika nukuu, fahamu hili, Kristo yuaja, na kila jambo lifanyikalo chini ya jua lina makusudi. Anapokuja akupate ukiwa tayari kwa ajili ya unyakuzi. Ni jambo litakalokuwa la hatari sana, tena la kusitikiza mno, ya kwamba umekuwa katika safari hii yote duniani ukisema namjua Mungu, najua ufahamu wake, najua jinsi Bwana anavyonipenda, mimi ni mlokole, na atakaporejea ujipate humo miongoni watakaonyakuliwa. Natamani uyafahamu na kujua Kristo yuaja. Dalili zote za kurejea kwake Kristo zimeonekana na zimedhihirisha ya kwamba yuaja. Kufumba na kufumbua katika fumbo hilo, Kristo atakuwa amerejea. Na itakuwaje? Natamani uwe miongoni watakao kuwa wamenyakuliwa. Ndio nikasema hivi katika nukuu, furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Upole wenyu ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu tena. Zaidi ya yote, msijisumbue kwa mambo yoyote yanayokuja mbele zenyu, bali katika kila neno kwa kuomba, kushukuru, hoja zenyu najulikane na Mungu, na Bwana yu karibu tena, karibu mno kuja kunyakua watakatifu waliotengwa na kuitwa na Mungu. Basi kumbuka, kila jambo lifanyikalo chini ya jua lina makusudi, na hapo ulipo leo Bwana anafahamu na makusudi ya mahali hapo atatimiza. Asante, na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi ya leo. 45 61 46 8. Hiyo pia ni till namba yetu. Unaweza pia simama kituo hiki kimaombi na pia tena kimsaada ama kwa sadaka yako. Ni baraka tele unapoendelea kusimama nasi. Tunashukuru sana na tunasema uwe na siku ya baraka na wikendi iliyoinuliwa zaidi unapoendelea kumtumikia Mungu na kutenda mapenzi yake. Asante. Mathew Ndeva, hilo ndilo jina langu. Nashukuru sana ukiwa ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.